Na utayari kabla ya kuviona vile ambavyo tunatakiwa tuvitekeleze kwa utayari wetu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa unapokuwa na utayari wa kwamba na mimi nitakuwemo, kwanza wewe fikiria, hakuna mahali popote maandiko yamembariki mtu wa kupokea. Maandiko yanambariki mtu wa kutoa,
Amina.
sio mtu wa kupokea. Kupokea ni laana.
Amen.
Baraka zipo kwenye kutoa.
Amen.
Kwa mtu yeyote yule mwenye maarifa na ufahamu sahihi wa kimungu anakimbilia kwenye baraka za kuwa na uwezo wa kusapoti, sio kusapotiwa.
Amen.
Amen.
Rafiki yangu, kama wewe una mawazo ya kusapotiwa, umekufa japokuwa unaishi.
Amina.
Amina.
Na utaishi chini ya laana siku zote na hakuna siku utafanikiwa. Asikudanganye mtu. Hakuna baraka zozote kwenye kupokea. Kwenye kupokea ni laana au ni udumavu. Kama ijawa laana basi unadumavu. Sio sifa kupokea. Ndio maana mtu yeyote aliye na uwezo wa kutoa, ambaye anasimama katika hali ya kuwa yeye ndiye mfadhili, yeye ndiye mtoaji, si mtu wa kupokea, huyu mtu ndiye heshima yake inaanza kutambulika toka mbinguni mpaka duniani kwa wanadamu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Hebu kataa kupewa pewa misaada ndugu yangu. Wakati mwingine ukienda hata huko kijijini kwenu mkoani, katika wale marafiki, hata ni elfu 10 10 tu, wape tu hata 200 200 tu, 2,000 2,000 tu.
Amina.
Haleluya. Onyesha kusapoti hata 2,000 2,000 tu.
Amina.
Kujionyesha umo katika wale wanaoweza kufadhili kwa kiwango chako cha 10,000 yako kwako, wape hata 2,000 2,000.
Amen.
Amen. Amen. Amina.
Eti si unafika hapo, yani huko mjini hali ngumu, mnipage hata kasado tu kama harage, yani mwewe mnipage tu hata tuunga, yani huko wewe umekufa japokuwa unaishi.
Amina.
Amina.
Alafu nataka nikwambie kitu. Kwa nini mtu anayepokea pokea ni laana? Wewe ona tu kishaanza kuombaomba, ukiwa mtu wa kupokea pokea, kuna wengine atakuwa na kukimbia. Kuna wengine kuona anajificha, amekuja ombaomba.
Kabisa.
Wanajificha. Alafu wewe wakikusengenya usiwachukie tena, waombee na baraka kabisa, maana wamefanya jambo lililo.
Amen.
Omba omba, natakiwa sengenywe sana. Wamseme mpaka mitaa yote, kwa sababu hilo ndio fungu la omba omba. Anatakiwa sengenywe, asemwe kila mahali, na mtu uliyemuomba amekupa, kama amekusema mtaa wa pili usimchukie, utatenda dhambi. Wewe mbariki tu, maana hilo fungu umestahili. Haleluya.
Amen.
Mbona kama wewe ungekuwa umempa alafu akakusengenya kwa kumempa kwa uzuri wa kumpa mpaka mtaa wa tatu, mbona si ungefurahi?
Sana.
Si ungefurahi?
Kabisa.
Sasa kwa nini hiyo ya pili unaikataa? Kwa hiyo vitu vingine si mapepo, si kuchukiwa, si mashetani, isipokuwa linakuwa ni fungu la unachostahili. Kama hutaki kwa ajili ya uombaomba, acha kuombaomba, anza kuwapa. Watakusema kwa ajili ya kuwapa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Acha kujionyesha mnyonge.
Kabisa.
Tunaelewana wapendwa?
Amina. Mimi sio mnyonge tena.
Hali jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Bwana, toa.
Amina.
Alafu wewe Mungu atakufungulia milango katika njia visivyojulikana, na baraka zitakuja kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Mimi sitaki kusaidiwa. Kwani mimi kilema? Mimi kiwete? Mimi kipofu?
Hapana.
Sasa wewe kama unataka kuombaomba na kusaidiwa, unataka ukilema na ukipofu vitakuja.
Navikataa kwa jina la Yesu.
Sasa unavitaka hivyo vitu vije kwenye maisha yako?
Hapana.
Unajua Hata kama ni mlokole mwenzako akakusema kwa sababu wewe ni ombaomba, usichukie, usiseme ana kiroho. Ana kiroho kabisa. Mtu wa kwanza kuwakataa wanaosema mimi sina, mimi sina, mimi sina ni Mungu. Anasema hivi, asiye nacho hata alicho nacho anyang'anywe.
Amen.
Kama Mungu amesema hivyo, na nilaumu mimi kwa nini? Huyu sina sina, huyu sina sina. Amesema angalieni hata kila alicho nacho nyang'anyeni. Njoo ujue usina sina una laana.
Amina.
Embu kataa hali ya kujiona wewe ni mnyonge. Kataa hali ya kujiona wewe uwezi. Kataa hali ya kujiona wewe ni wa kusaidiwa. Amua leo uumbe hali ya kwamba wewe ndiwe mfadhili. Kuanzia leo wewe ndio utakuwa wa kusaidia, sio wa kusaidiwa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hapo utakuwa umeondoka kwenye hicho kifungo ulichojifunga.
Amina.
Kwa hiyo umejifunga na kifungo cha kuona wewe ni mnyonge. Umejifunga na kifungo cha kuona wewe ndo wa kusaidiwa. Umejifunga na kifungo cha kuona wewe huna kitu na huwezi kupata kitu. Kwa nini usipate kitu wakati Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya sisi sote na hana upendeleo, na kila mmoja amewekewa vipawa na karama na hazina za kila namna kwa ajili ya kuendesha maisha yake duniani.
Amina. Amen. Amen.
Kwa siku utakapoanza kujua una kitu, ndipo vile vitu vilivyoko kwenye hazina ya ulimwengu wa roho kwa ajili yako vitaanza kutoka nje na kukutumikia, kwa sababu umetambua kwamba una kitu.
Amina.
Lakini unavyosema sina kitu, ndivyo vile vinazidi kufungiwa na kutiwa giza usivione kabisa. Vile unavyosema kwamba siwezi, ndivyo vipawa vyako vinavyozidi kufukiwa. Vipawa vya kiroho na vya kimwili, vipawa vya biashara, vipawa vya kila namna, vipawa vya kiroho, vya huduma, vya nini, vyote vitafukiwa, kwa sababu wewe umejiona wewe huwezi, umejiona wewe huna, umejiona wewe si kitu, ila wakina mama fulani na akina baba fulani. Huyo baba fulani yeye alitunguka kutoka mbinguni.
Hapana.
Eti mzee wangu, si unaona watu tunapopotea? Lakini inabidi leo tufanyeje? Tupone kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka nikwambie kila mmoja hapa na nguvu.
Amina.
Kila mmoja hapa si mnyonge.
Amina.
Kila mmoja hapa na vipawa na karama zake.
Amina.
Kila mmoja hapa na maisha mazuri.
Amen.
Ila kukiri kwako ndiko kuliko kupoteza. Umekiri vibaya. Haleluya.
Amen.
Na maandiko yameshasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Unachokiri ndicho utakachokiishi. Hautaishi maisha tofauti na unavyoamini, tofauti na unavyokiri, tofauti na unavyofikiri.
Amina.
Mungu alishamaliza kazi. Aligawa vipawa, akagawa kila kitu, akagawa uwezo, akagawa kila kitu, akamaliza kazi. Ni kazi yako wewe kufahamu na kujitambua, alafu kuiendea nafasi yako. Ndio maana tunasema pendeni kujifunza neno la Mungu. Usipojifunza neno la Mungu, rafiki yangu, utazidi kubaki kwenye mabano. Haleluya.
Amen.
Alafu ili ufahamu kwamba sio shetani aliyokufunga, naendelea tena na maandiko nikikuonyesha kwamba umejifunga wewe, hajakufunga shetani. Haleluya.
Amen.
Hata mimi nilipojuaga kwamba sijafungwa na shetani wala wachawi, tangu nilipoongozwa sala ya toba nikaokoka, kumbe mimi nimeshaokoka, niko ndani ya ulisi wa Kristo, kumbe nina kila kitu, kumbe nina chochote ninachokitaka kwenye maisha yangu. Kuanzia wakati ule vifungo viliondoka
Amen.
Amina.
na maisha yakaanza kubadilika.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Hebu penda kujifunza neno la Mungu, badilisha saikolojia yako. Kinachokutesa ni saikolojia yako mbaya. Haleluya.
Amen.
Saikolojia yako mbaya ndio inayokutesa, kwa sababu umeiweka katika viwango ambavyo sivyo ulivyoandikiwa na Bwana wako Yesu Kristo. Lakini ukijifunza leo utabadilisha saikolojia yako na kila kitu kitabadilika kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Haleluya. Ndio maana leo nataka nikutoe huyo pepo, na huyo pepo atakutoka leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Akutoke kwa njia ya neno hili.
Amina.
Ukisema mhubiri alisema nina pepo, shauri yako. Unaye. Unafikiri nimesema kwa bahati mbaya? Kama unitaki si nina kwangu. Haleluya.
Amen.
Nataka tumsikilize Paulo, mtume Paulo.
Amina.
Anachokizungumza katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10
Amen. Amina.
mstari ule wa 3 mpaka wa 5.
Amina.
Unaweza kusoma tu rafiki yangu.
Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 5.
Mstari wa 3 hadi wa 5.
Amina. Mstari wa 3 hadi wa 5, neno la Bwana anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio.
Tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaona Paulo anachokizungumza?
Amina.
Anasema ingawa tunaishi katika mwili, lakini vita vyetu si vya mwili, bali vita vyetu vina uwezo katika Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Amen.
Maiki kama inaanza kuniletea nani kidogo, inakuwa na scratch scratch. Anasema tukiangusha mawazo na kila fikra zinazotaka kuinuka ndani yetu kinyume cha elimu ya Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Manake nini? Manake kufikiri kwako, kuwaza kwako kunakotofautiana na ukweli wa neno la Mungu kwenye maisha yako, hizo ndizo ngome zinazozuia kufanikiwa kwako.
Amina.
Hizo ndizo ngome zinazozuia usiendelee mbele wala usifanikiwe kwenye maisha yako, ubaki umedumaa, mambo yabaki jinsi yalivyo.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema kwamba shughulikia mawazo yako, shughulikia fikra zako,
Amina.
Amina.
zipate kulielewa neno la Mungu, alafu zilitii neno la Mungu jinsi linavyokutambulisha na kukufahamisha na nafasi ambayo neno la Mungu limekupa, alafu kae katika nafasi hiyo, ngome zimeanguka.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama ambavyo neno la Mungu linasema amekupa uwezo, manake utambue kwamba wewe una uwezo ndani yako, unazo nguvu ndani yako,
Amina.
Amen.
Amen.
unayo mamlaka ndani yako,
Amen.
Amina.
urithi wote wa Kristo uko ndani yako na unafanya kazi.
Amina.
Amen.
Umepewa vipawa kama walivyopewa watu wengine, na wewe una vipawa kwa namna yako na kwa sehemu yako,
Amen.
na unaweza ukavidhihirisha vikaendelea kufaidiana na wengine, na wewe ukaonekana umo kati ya waliomo, maana wewe una kitu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wengine watakapokuona watakuona wewe una kitu na wao wana, mtaheshimiana, maana mnafaidiana kwa kila mtu kile alichonacho. Umekuwa na uwezo wa kuidhihirisha hali yako ya uwezo na vipawa na karama, na yule mwingine na yeye hivyo hivyo. Utaheshimika kutokana na kile ulichokidhihirisha kutoka ndani yako.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini lazima kwanza uanze kuona huo uwezo ndani ya fikra zako, uanze kufikiri uwezo, uanze kuona uwezo, uanze kuziona nguvu.
Amina.
Tunaelewana?
Amina.
Amina.
Na siku zote ujione mbele, sio nyuma. Maana maandiko anasema hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa.
Amina.
Kwa hiyo hebu jitambulishe kwenye nafasi ya kichwa, si kwenye nafasi ya mkia.
Amen.
Amina.
Nafasi ya mkia ndio hiyo ambayo nimesema, mtu kila wakati anasema mimi siwezi, kila wakati anasema mimi sina. Hathubutu hata kuthubutu, anasema mimi sina, nihurumieni, mimi sina. Hata ndani ya kanisa yeye cha kutoa kila siku hana. Anasema mimi sina cha kufanya, mimi sina.
Amen.
Ndugu yangu, hiyo sina sina sio nzuri.
Amina.
Yeah.
Huo ni ugonjwa wa kuufisha mpango wa Mungu kufanya kazi ndani ya maisha yako.
Amen.
Hey.
Hiyo ni hazina mbaya. Hizo ndizo fikra mbaya ambazo Paulo anasema tuziangushe zitoke ndani yetu.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Hizo ndo anasema tuziteke nyara zote ziingie katika kuamini uweza wa Mungu ulioko ndani yetu,
Amina.
Amen.
mamlaka ya Mungu iliyoko ndani yetu.
Amina.
Amina.
Wewe chochote huwezi tu. Hata kuambia watu huwezi, hata kuhubiri watu huwezi. Kusapoti na fedha huwezi. Sasa unaweza nini? Kuogopa wachawi ndo unaweza. Kuogopa mapepo ndo unaweza. Hiyo unaiwezea kweli kweli. Hiyo wangesema kugawa tuzo ya wenye hofu na wachawi na mapepo, wewe ungepata tuzo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndugu mpendwa wa Mungu, usikae kwenye mkia. Kuanzia leo ukakae kwenye nafasi ya kichwa.
Amen.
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 Hakuna siku weza utakaojijia kutoka kwa Mungu ambao hujaufunua wewe kwa kujitambulisha sawasawa na neno lilivyokutambulisha.
Amina.
Amina.
Siku utakapojitambulisha kama neno linavyokutambulisha, ndo siku hiyo hiyo uweza wa ukuu wa Mungu utaanza kufanya kazi ndani yako.
Amen.
Amen.
Lakini hakuna maombi yatakayokuletea ukuu wa Mungu. Naomba uniinue, naomba unikuze, naomba uzirishe vipawa. Mungu alishamwaga vipawa, ni wewe unatakiwa kuvidhihirisha.
Amen. Amen.
Amen.
Wewe ndo unatakiwa kuvidhihirisha vipawa vya Mungu ndani yako. Wewe ndo unatakiwa kuudhihirisha ukuu wa Mungu ndani yako. Wewe ndo unatakiwa kudhihirisha uweza wa Mungu ndani yako.
Amina.
Mungu alishagawa akamaliza, hafanyi kazi mara mbili mbili.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama ni baraka Mungu alishazimimina akamaliza. Hakuna tena Mungu shusha baraka zako. Mungu alishabariki akasema nendeni ulimwenguni mkatawale, mkamiliki na kila kitu kinachoenda juu ya uso wa nchi kimekuwa mikononi mwenu.
Amina.
Amen.
Amina.
Ni wewe kulifahamu neno la Mungu alafu kuibadili saikolojia yako iende sawasawa na neno la Mungu lilivyokutambulisha.
Amen.
Amina.
Na ule utambulisho utaanza kufanya kazi kwenye maisha yako.
Amen.
Sema haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Mimi napata shida napoona watu wameokoka afu wanakuwa wanyonge. Tumeokoka na kuwa mnyonge mnyonge, rafiki yangu. Wewe ni ndugu yangu kwa sababu umeokoka bwana. Mimi Yesu ni baba yangu, wewe ni mdogo wangu.
Amina.
Amina.
Sema Baba tuponye.
Sasa nikiona wewe Unakaa unajionyesha unyonge unyonge wakati baba yetu ana nguvu.
Amen.
Sijisikii vizuri.
Amina.
Ndio maana leo nimeona nije niseme na wewe ili ubadilike, tuende katika mfanano wa nguvu.
Sema. Sema. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili tutembee katika mfanano wa nguvu na ushindi na udhihirisho wa Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Utamdhihirisha Kristo saa ngapi? Utamdhihirisha Kristo kaburini?
Amina.
Na kuuliza, utakwenda kumdhihirisha Yesu kaburini?
Hapana. Nikiwa hai.
Sasa kama basi saa iliyokubalika ndiyo sasa.
Amen.
Na siku ya wokovu wako ndiyo leo.
Amina.
Si uamue tu.
Amen.
Si uamue tu jamani. Mambo ya Mungu ni kubadili saikolojia tu. Asikwambie mtu. Hakuna sijui mambo mengi, sijui namna gani namna gani namna gani, vinginevyo utapoteza muda. Angalia neno limesemaje, saikolojia yako iende sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, mambo yanabadilika.
Amina.
Amina.
Amen.
Tena fasta fasta tu.
Kweli kabisa.
Ndio maana nakwambia saa ya wokovu wako ni sasa, na muda umekubalika ni sasa.
Amina.
Na wakati sahihi ni sasa.
Amina.
Sio kesho na kesho kutwa na lini na lini.
Amen.
Amina.
Kama ikiwa kesho na kesho kutwa na lini na lini, ni wewe unachelewa kufahamu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiwahi kufahamu mambo yanafahamika.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Kumbuka hata Ezekieli wakati ameambiwa unakufa, ameambiwa na Isaya unakufa, akaitambua nafasi yake, akajijua yeye ni nani katika ufalme wa Mungu. Alienda akasema sifi
na sito
nastahili kuishi. Kwanza mimi ni mjumbe wa Bwana.
Amina.
Amina.
Kwanza mimi nimehusika kuwaambia watu Mungu anaweza.
Amen.
Mimi nimehusika kusaidia watu.
Amina.
Iweje nife?
Hakuna.
Kazi ataifanya nani?
Amina.
Hafi mtu hapa.
Hakuna.
Hakufi mtu hapa.
Hakuna. Amina.
Hafi mtu hapa.
Taishi.
Kwani alikufa? Eti rafiki yangu alikufa?
Tuyasimulie matendo ya
Si aliishi? Akaongezewa miaka mingapi? Tena ya mafanikio zaidi kuliko ya mwanzo. Some Biblia yako itakueleza pale.
Amen.
Akafanikiwa, Mungu akampa mafanikio zaidi kuliko aliyokuwa nayo kwa sababu ana brain nzuri.
Amina.
Mungu anataka wenye akili timamu.
Amina.
Amina.
Wanaojielewa.
Amen.
Wanaweza kulielewa neno la Mungu na kuambia Mungu, nimeona kuna hiki Mungu haiwezekani kwa sababu wewe ulivyo sivyo hivi ninavyokufahamu.
Amina.
Amina.
Mimi Mungu nakufahamu wewe ni wa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Iweje? Hii sio sifa yako kwangu. Sifa yako ni hii. Na hiyo sifa utakayoitaja ya Mungu ndio inayosimama kwenye maisha yako.
Amina.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Unajua wenye akili katika Biblia ndio hata walioweza kurithi neema ya Mungu na ukuu wa Mungu na uhai na uzima katika Mungu.
Amina.
Ufahamu wako unaweza ukabatilisha kila kitu kikakaa vizuri.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kuna mwingine hata alipokosea kwenye Biblia akaambiwa unatakiwa ufe kwa sababu umekosea. Alivyojua Mungu ni wa msamaha, akili yake inamwambia Mungu ni wa msamaha, Mungu ni wa rehema, alafu katika kosa lake ameambiwa unakufa. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Akili yake kamwambia anakufa nani? Mimi? Kwani neno la Mungu linasema Mungu ni muuaji? Si ni wa rehema? Akasema sasa Mungu mimi sikufi, wewe ni wa rehema. Ni kweli nimekosea, lakini rehema zako ni kwa ajili ya wanaokosea.
Amina.
Kama mimi. Kwa kuanzia leo sifi, naendelea kuishi.
Amina.
Amina.
Mungu akamtuma mjumbe akamwambia hafi jamani, amekataa kufa.
Amen.
Amesema mimi ni wa rehema na ni kweli. Nimemrehemu sawa sawa na nilivyo, maana alichosema sio uongo.
Amina.
Anaendelea kuishi mpaka leo.
Amina.
Amen. Amen.
Kiwango chako cha ufahamu wa neno la Mungu ndio uzima wako.
Amina.
Na kukosa kwako kwa neno la Mungu ndio mauti yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ondoka kuwa mkia uwe kichwa kuanzia leo katika jina la Yesu.
Amen.
Ambaye hujajenga utajenga, ambaye una biashara, biashara utafungua, ambaye una kiwanda, kiwanda utafungua. Kila mmoja atafanikiwa.
Amen.
Haleluya. Au sio rafiki yangu? Utafanikiwa. Kuanzia leo mambo yako yatakwenda vizuri.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
I am finished.
Yes. Thank you.
Hebu tusimame. Hebu tusimame.